Mwanangu mkeo kajifungua, jifungua alikojifungua mkeo, yani naona kuchanganyikiwa sio kwa bure.
Mma. Ndio.
Mtoto amekuja na nguvu ya peke yake aliyokuja nayo, na alikuwa ni mkubwa zaidi sana. Sasa damu kamwaga nyingi, ndio kachanganyikiwa. Sasa kama kamwaga damu nyingi kachanganyikiwa, kwa hiyo ninachokuomba wahangaike kwenda kutafuta dawa tupate uzima wa mkeo.
Sawa. Sasa mama, hiyo dawa mimi naenda kuitafutia wapi?
Hizo dawa unazipata sehemu inayoambiwa Kirua, ndiko iliko. Kuna bwawa la Kirua, huko bwawani ndiko iliko dawa hiyo.
Mama, Kilua ninapopajua mimi kwa mwendo wa kawaida lazima nitumie siku 30 mpaka 35, na kama nitatumia mwendo wa haraka basi ni siku 20.
Ndio.
Sasa mama, na hali ya mke wangu ilivyo, nikienda na kurudi hali itazidi kuwa mbaya.
Yaani ilichohusika niko kwambia kwenda tafuta dawa ni huko huko, hata kama utamaliza miezi miwili mitatu, wewe ukileta dawa hapa nipate dawa.
Sawa mama, basi mi nikushukuru tu kwa yote, lakini pia nisipoteze muda, wacha mimi nielekee katika hiyo misitu ya Kirua.
Eh.
Kikubwa ni kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu pindi utakapokuwa umebakia na mke wangu, naomba mtazame yeye pamoja na mwanangu.
Ehe. Sawa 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 sawa.
Jitahidi mume wangu, usichelewe kurudi.
Sawa mke wangu,
Siwezi kukaa mbali na wewe.
mimi nawahi, usijali mama. Pia naomba nisamehe, maana tunajua mitoto ya kulisi. Hata mimi pia wakati mamangu ananizaa nilikuwa nasumbua kutoka kwa sababu nilikuwa na bichwa kubwa. Sasa hizi usione limepungua hivi, nimemtesa sana mama.
Ni ukweli unaita masiara.
Amna mke wangu, si unajua mimi napenda ufurahi. Basi wacha mimi nikuache upumzike, sawa? Haya.
Sawa, nishajijua mimi ni jini. Je, naweza vipi kukabiliana na matatizo yaliyo hapa kijijini kwangu?
Sawa sawa HD, nipo hapa kukusaidia. Nitakupa nguvu ambazo zinaweza kukabiliana na mchawi yote hapa kijijini.
Sawa. Sawa, ushanipa nguvu. Naomba uniruhusu kwenda kukabiliana na matatizo yaliyo hapa kijijini kwangu. Na pia naomba kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani HD?
Naomba umsaidie dadangu kumpeleka nyumbani. Na baada ya kumaliza matatizo yangu, naomba mimi na yeye tukutane ili kunikabidhi dadangu.
Sawa sawa, nimekuruhusu.
Asante sana.
Rudi salama mdogo wangu, mimi siwezi kuishi hata bila wewe, nakutegemea Salimu.
Usijali dadangu, nitarudi salama.
Billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillahi alladhi laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzila sakinatan alaina wathabitil aqdama illa qaina wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur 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 rasul. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuna vingine havinisui, ila nafsi imejaa maadui, na hii dunia ina mengi yalojificha nyuma pazia, ukitaka kwa juu.
Choki.
Sali.
Leo ndo mwisho wa upofu wako.
Salim.
Unayemwona hapa mbele yako ni HB na sio Salim tena.
Kulikoni? Mbona unaema sana?
Kaundime, mwezi hapa nimekaa hapo nyumbani nikasema ngoja nini nije kukutembelea. Na nimekutana na misukule kwa macho yangu Kaundime, nimeiona misukule mimi.
Hey, sasa haya makubwa misukule.
Yaani misukule kabisa nimeona kwa macho yangu Kaundime. Mpaka naogopa yani hapa.
Sasa iko kijiji sasa kimeisha. Cha muhimu tukizoee tu kama ndio hivyo. Karibu sana. Siku mbili mbona ulikuwa uonekaniki? Ulikuwa wapi?
Nipo shoga yangu, kazi tu zinanibana. Ndo kama hivi nikipata nafasi nasema nije nikutembelee.
Sawa, si tupo karibu sana na pole kupata na hayo matatizo, sijui kuona misukule.
Yani wewe acha mpaka naogopa.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kama vituko. Upepo unavuma kulia kushoto, upepo unavuma kulia kushoto.
Yeah.
Kuna vingine havinisui, ila nafsi imejaa maadui. Na hii dunia ina mengi yalojificha nyuma pazia. Ukitaka kwa jua baba, labda uiage hii dunia. Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kunitoa uhai wangu, wataniua. Kila kona, kila chocho ya mtaa, natafuta vibaya, sioni sehemu ya kukaa, watu wamechachamaa.
We kelele. Mbona siamini ninachokiona? Ina maana kule tunduni ametoka toka vipi?
Upepo unavuma kulia kushoto,
Ah, lazima kutakuwa na jambo linaendelea. Wewe kelele, utaongea sasa hivi.
unavuma kulia kushoto.
Kaka! Unaongea. Ongea.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu.
Tumeipata cheche leo cheche cheche Malkia!
Cheche cheche Malkia, tumeipata cheche leo cheche cheche Malkia,
Tumeipata cheche leo cheche cheche Malkia! Tumeipata cheche leo cheche cheche Malkia!
Malkia, Malkia, hali mbaya Malkia, mtaa umenuka Malkia. Unavyoniona hapa nilipo, ndani sina kitu hata kimoja, nimekuja mweupe.
Mnamaanisha nini kusema hivyo?
Malkia, hata mkoba wetu umeshapotea.
Mkoba umepotea?
Nini? Ni mnasemaje?
Dakika chache zilizopita naenda nyumbani hakuna kitu Malkia, mkoba umeondoka.
Muba, umepoteza mkoba?
Hey, hey. Tumeipata cheche leo cheche.
Hivi sasa huo mkoba nikaupoteza nani?
Huyu bwana
Nani alikuwa anamiliki mkoba?
mimi.
Na kwa nini mkoba apoteze huyu? Mumba unatuchezea. Mumba unatuchezea.
Na huo mkoba aliopoteza ndio kuna vitu vyako vyote vya kuishi duniani. Kama umepoteza, na wewe pia utapotea. Umefuata nini hapa?
Nimekuja kuteketeza uchawi wote ulioko hapa kijijini.
We kama nani?
Mimi ndio mwokozi wa hichi kijiji.
Umekanyaga katika ardhi yangu. Ushatimba. Hautoki salama.
Nyinyi ndio mmeatimba. Hamwezi kutoka salama katika hichi kijiji.
Kwani nani?
Sasa subiri nionyeshe kazi kama mimi ni nani.
Utuoneshe nini?
Kwa sasa hamna nguvu tena ya kuwatesa wanakijiji wa hapa. Namna lolote mtakaloweza kufanya, nguvu zenu zote za kichwani nimezichukua.
Malkia! Malkia! Malkia!
Nimekumbuka mimi jamani Mazembe.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu,
Oh, Kondime. Hivyo una akili gani mdogo wangu wewe? Sasa ndani kuchafu, mazingira yote hujaweka safi. Unamwaza mtu mpumbavu. Wewe una akili kweli wewe? Wewe. Wewe mimi naona napiga naona kana ongea tarabu au sio? Kwa mdogo wetu nitakukanyaga, unajua nitakukanyaga mtoto wewe. Hivyo huyu nyota yako akufa. Wewe ni kwa mazingira ya mtoto namjua mazingira yake yote yale mtoto mdogo. Anapata kama mchana unaambiwa hebu mtoto kupenda gani huko mdogo wangu? Sikia kwanza, inuka hapo. Sasa unakaa hapo muda wote wefala wewe.
yani sina raha furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa.
Huyo babu yake mkanyaga huyo atakanielewi.
Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako.
Hicho kisu vipi?
Naomba unipishe.
Unataka uende wapi?
Kwani unatakaje?
Au uendi kokote? Dada.
Naomba ukae mbali na mimi.
Basi tuache, utafanya unachokitaka.
Samahani, naomba usinisogelee. Niko tayari kufa lakini sitaki kumwacha Mumba. Naomba uniache.
Basi niseme mimi dadangu kausha, basi tu usiende popote. Usiende popote, umesikia?
Niache.
Usiende popote. Ah. Mimi nakupenda dadangu, hamna kuondoka, mimi nabaki na nani sasa hapa?
Kaundime mpenzi wangu. Kaundime mpenzi wangu, nakupenda sana. Usichukue maamuzi kama hao utakayachukua sasa hivi. Nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Sina chochote ambacho ninachojiamini sasa hivi ninachotegemea zaidi yako wewe. Nimeacha yote kwa ajili yako. Tafadhali mpenzi wangu, nakupenda sana. Usifanye hivyo.
Sawa, hata mimi nakupenda pia. Naomba usikae mbali na mimi.
Najua mpenzi wangu. Najua kuna mengi sana nimeyafanya kwenye hichi kijiji. Na hapo na unaona mpaka nimekuja kwenu, nimekuja kuomba msamaha. Anahitaji niishi na wewe. Tafadhali.
Usijali kuhusu hilo. Nishakusamehe tangia hapo kitambo. Ila cha muhimu tu, naomba uwe upande wangu. Nakupenda sana.
Najua mpenzi wangu, na ndio maana unakuta nimekimbia kote huko nimekuja kwako wewe.
Naomba usinitese tena.
Usijali mpenzi wangu.
Sawa.
Mwamba, najua kuna mengi sana nimeyafanya kwenye hichi kijiji. Na nafahamu nimewatesa watu wengi sana. Ila tambua yote ilikuwa ni nguvu za giza, sio akili yangu. Na yote yale nimeyafanya kwa ajili ya baba yangu. Mimi sio kufanya vile hata siku moja. Nakuomba shemeji yangu, nakuomba msamaha. Kuanza leo mimi sina chochote ninachotegemea zaidi ya dada yako. Nampenda sana Kaundime. Shemeji yangu, nimekuja hapa kuja kuwaomba msamaha. Mimi hakuna chochote sasa hivi ninachojiamini. Sina uchawi, sina baba. Kwa hiyo nakuomba sirudia tena kuanza leo. Nakuomba sana shemeji yangu nisamehe. Pia nimekutesa hata wewe pia. Kwa hiyo nimekuja kuomba radhi kwa hili shemeji yangu. Naomba nisamehe shemeji yangu.
Mimi nimekusamehe. Na haina sababu kusamehe kukusamehe. Kwa sababu naitafuta furaha dada yangu. Dada anataka kujifikia, anafikia kutaka kujiua kisa wewe. Na nilikanya sana awe mbali na wewe. Ila paka nafikia sasa anataka kujiua, yaani nisionane naye. Na mimi kitu kama hicho sitaki kitokee katika maisha yake au katika maisha yangu nikione hicho kitu. Ndio maana naamua kufanyaje kukusamehe. Ila sasa Uache wanga, usiwache wanga. Si unanifuataga kwa nguvu ya giza? Oh, mimi nakufuata usura kwa macho. Nakufuata macho kwa sura.
Yaani kwanza leo mimi na dada yako tutafanya maisha yetu, tutajenga familia na nipo tayari hata kuleta barua kwako. Nampenda sana na Kandime ananipenda sana.
Basi poa. Nitunzie dada yangu.
Asante kaka.
Asante.
Tunaenda bwana.
Dada, cha kwanza nashukuru sana kuishi naye hapa duniani kwa vizuri, na pia nashukuru kwa kunijali kama mdogo wako. Na pia na kingine nataka nikwambie kwamba mimi nakuaga, naondoka ujinini. Na kwa ujinini ninapoenda kuna ndugu zangu na wao ambao wanataka mimi kunijua kama mimi ni ndugu yao. Na kingine tu dadangu, nakuahidi ninavyoondoka nitarudi tena. Najua dadangu huwezi kuishi bila mimi, ila lakini dadangu inabidi ujitahidi kunivumilia mdogo wako. Naondoka na nitarudi tena hapa duniani kwa ajili yako dadangu.
Lakini Salimu, mwenyewe unajua mdogo wangu kabisa, mimi siwezi kuishi bila wewe. Nimekuzoea Salimu mdogo wangu.
Nalijua hilo dadangu, hauwezi kuishi bila mimi. Lakini dadangu nakuahidi naondoka nafu nitarudi kwa ajili yako.
Aisha, nilikuwa na wewe kwa muda wa kipindi kirefu kidogo, na uwepo wangu kwako sio kwa madhumuni ya mapenzi kama nilivyokuambia kipindi kile. Lengo lilikuwa ni kukusaidia wewe kutokana na matatizo yako. Tena nimefanya hivi kwa sababu kaka yako ni jamii ya sisi. Hivyo leo upo katika mikono ya kaka yako, na kaka yako tumekuja kumchukua, tunarudi naye ujinini. Sauda, wewe ni jini lakini mwenye upeo mdogo sana, na ndio maana ulishindwa kutambua nini mimi nakifanya kwa Aisha. Sikuwa na hisia naye wala sikufuata mapenzi kwake. Ni huruma wangu ndio uliofanya mimi nimsaidie huyo binti. Hivyo basi nakupenda Sauda wangu na niko na wewe. Naomba turudi ujinini tukaendelee na maisha mengine. Nakupenda Sauda wangu.
Haya, asante, na mimi nakupenda pia.
Hivyo naomba twende ujinini tukaendelee kuishi maisha yetu kama awali. Aisha, naomba ubaki salama na uwe na amani pia. Kakako amekuachia kinga kubwa sana, hakuna atakaye kusumbua tena. Sisi tunaenda zetu.
Nakutakia maisha mema.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, hivi
Nafsi imejaa maadui, na hii dunia ina mengi yalojificha nyuma pazia. Ukitaka kwa jua baba, labda uiage hii dunia. Inyongo ya binadamu itaniua, wanataka kuntoa uhai wangu, wataniua. Kila kona, kila chocho ya mtaa natafutwa vibaya, sioni sehemu ya kukaa, watu wamechachamaa,